Wataji wa Top Level Tz, leo tunaye Binti Kigoma, tuzungumze naye. Tuzungumzie issue ambayo imekuwa ikitrendi sana sasa hivi kwenye platform tofauti tofauti Tanzania, hata nje ya mipaka Tanzania. Afrika imechafuka, swala la Diamond Platnumz na aliyekuwa mfanyakazi wake zamani Harmonize. Binti Kigoma ni moja kati ya watu ambao huwa wanazungumza mara nyingi swala hawa hao wasanii wawili Harmonize na Diamond. Kwa upande wako wewe ulichukuliaje baada ya issue nzima, baada ya Harmonize kurudi kutoka Marekani airport kuzungumza na waandishi habari, vitu vyote ambavyo vinaendelea sasa hivi?
Kwanza kabisa nilipokea kwa huzuni sana. Yaani nilijikuta nasikia nywele zinasisimka, yani nywele za kila kona zinanisisimka. Sawa? Kwa nini mtu unamsaidia baada yake anakujibu, yani anakulipa mabaya, anakulipa maneno kukusema mtandaoni? Yani Harmonize amefanya kitu ambacho si cha kibinadamu. Ni kitendo ambacho anachokifanya Harmonize sasa hivi kukaa anamzungumzia Diamond. Watu wakikaa pamoja lazima wagombane, masahani yakikaa pamoja lazima yagongane. Sawa, hakupaswa kuyaongelea. Mbona hata hayana uzito kivile? Sawa, ndio maana Diamond kamposti zake Rayvanny kwamba hawana ugomvi. Yule alitaka Diamond aanze kugombana na Rayvanny, kwa Harmonize afanye mziki. Sawa. Kwa kiufupi mimi nilijisikia vibaya, mtu ambaye nategemea baadaye nifanikiwe kupitia ndoto yangu ya uigizaji, sababu waigizaji wako wengi sana Tanzania na wana vipaji. Ni kama vile waimbaji. Waimbaji wa Bongo Flava wapo wengi na tena wanaimba, wanakesha studio, wanalala studio na njaa, lakini hawana wa kuwashika mkono. Sasa yaani nasikia kulia, nasikia uchungu, najua
Lakini Binti Kigoma, huoni kama Harmonize ameonewa, kwa analilia haki yake, vitu ambavyo alifanyiwa, amenyanyaswa?
Harmonize hajanyanyaswa na anajua kabisa hajanyanyaswa na alisaidiwa na Diamond, isipokuwa Harmonize yani anakuwa kama kapot, anapenda kiki. Alivyofanya ile kiki tu ya kuwasha taa akaona ametrendi sana, kwa akili yake yote ikahamia kwenye kiki. Anajua yani anajua sana kutrend kwenye kiki kuliko kutrend kwenye ngoma yake. Ngoma yake ya mwisho kutrend ni yani kutrend bila sijui longolongo nini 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 nini. Ni Teacher Konde, kuna Uno. Lakini anti today alitrend kupitia kiki. Yaani kiki ndio ilitrend kuliko ngoma. Sijui unanielewa vizuri. Harmonize ana muziki mzuri, lakini anapoelekea anatuchukiza hata sisi mashabiki zake. Huwezi kusema shabiki wa WCB anakosa kuwa shabiki wa Harmonize, sababu Harmonize ni kizazi cha Diamond, lazima tumshabikie. Lakini anapoendelea kutukoroga mashabiki wote wa kwake, tofautisha tu labda wa Mtwara kwa vile ni mtu wa kwao. Ni sawa, ndo wanaweza kasema ni kindakindaki, hata akifanya kibaya tu wamsifie, akifanya vibaya wamsifie, sijui ni nini, lakini akifanya kibaya tumwambie, akifanya kizuri tumwambie, ili aweze kusonga, sija akapotea watu tukasema RIP Harmonize kimziki. Unaona? Kwa hiyo katukosea mashabiki zake.
Jana ametoa siri nyingi sana. Moja kati ya siri ambazo amezitoa ni Diamond kusema kwamba baba yake Harmonize anamloga Diamond. Ni moja kati ya swala ambalo Harmonize alizungumza hili, lakini issue nyingine pia Zari, kwamba Harmonize anaongea sana na Zari, wakina Tanasha wale ma ex wa Diamond, Harmonize anazungumza nao mpaka sasa hivi. Hii unaizungumziaje kwanza hii swala la baba Harmonize kusemekana kwamba anamloga Diamond Platnumz? Ni moja kati ya swala ambalo ameizungumza Harmonize.
Kwanza katika uchawi mimi huwaga siamini sana. Ila nasikia wasanii wa muziki wanarogana sana. Kwa naye Diamond ana mizunguko yake, huenda kuna kitu alikiona.
Akaona akagundua kama huyu mzee atakuwa ananipiga vitu.
Yeah.
Inawezekana yule mzee kweli.
Kama Diamond kweli alisema aliwaza hicho na Harmonize akagundua kwamba Harmonize kajua kama baba yake na Harmonize alitaka kumloga Diamond. Inawezekana, kwani uchawi si upo, si sayansi tu. Yaani kwanza mtu akiwa na uchawi sasa hivi yani ni bingwa kwa sababu ni mwanasayansi. Sawa, amebakiza kutengeneza kurusha ndege tu turuke na helikopta na kutengeneza mabomu ya nuclear. Kwa hiyo kama Diamond alihisi hicho kitu, Diamond naye anazunguka. Sawa, kuna watu wanamtafuta. Yaani ukishakuwa wewe una nyota inang'aa, watu wengi wanaitafuta ile nyota yako. Kwa hiyo Diamond na yeye huenda alizunguka, akaambiwa fulani na baba yake wanataka kukuloga. Sawa? Akaambiwa na yeye, yani unajua sisi yani yeye ni binadamu, ana moyo, akajikuta tu amelopoka, anataka kuniloga, sijui na nini. Na yeye anazunguka.
Anazunguka bwana yule Mmanyema bana.
Lakini Diamond huwa inasemekana anagombana sana na wasanii tofauti na Harmonize. Kuna wasanii ambao walishatengeneza nao ushikaji zamani, sasa hivi hawako sawa. Ukizungumzia kina Belle 9, wakina Rich Mavoko, lakini pia ukizungumzia kina Chege, ukizungumzia kina Shetta, kina Ommy Dimpoz, hana ushikaji.
Leta mic hapa. Leta mic hapa nikwambie. Mwisho wa siku mziki ni biashara. Sawa? Mziki ni biashara. Kwa mfano mimi unafanya TV online, wewe unafanya TV online. Mwanzoni unaniita kwa sababu kunani ile kushare kwenye YouTube yako. Ikaja katokea una share kwenye YouTube yako, mimi ma subscribers waka wengi. Sawa? Halafu wewe ukabaki na subscribers wachache, utapunguza yale mapenzi. Sawa? Utapunguza ile support. Yaani ni biashara, biashara yote lazima kuwe na mashindano. Sawa? Kwa yeye akiona wamegombana kwenye mziki, kawaida hiyo ni biashara, ili mradi hawajachomana visu. Sawa? Sasa ukigombana naye usipambane na wewe, na Harmonize anatakiwa apambane kufanya mziki. Kama Harmonize alisema shika mkono hapa tupo, Diamond alisema shika mkono hapa tupambane. Si kwa uchawi, si kwa serikali, si kwa pesa, tupambane. Basi hapo ndo anatakiwa apambane. Sasa alipewa kiki yani ya kuumia moyoni, ni pambane tupambane. Lakini sio kusema uanze tena kutoka na vijembe mtandaoni, sijui kila siku hali alinipa 40% msanii gani hapa Bongo. Ya mwenye pale kwake Next Level na Next Level imenikaa. Pale mwenye Konde Gang pale hakuna msanii anayemlipa 50%, haiwezi kutokea. Sawa.
Alikuwa anataka asilimia ziongezwe, asilimia 40 ni ndogo sana, afu yeye anafanya kazi kubwa, lakini Wasafi wanachukua 60%.
Mnafiki wewe, mnafiki. Yani mtu amekubrand. Ogopa kitu kubrand. Mimi nasema hata hiyo milioni 600 ni ndogo. Sio kukaa na iongelea miaka yote milioni 600, milioni 600. Who, what this another way. Kwa sababu milioni 600 ndogo sana kwa mtu kukubrand kukufanya dunia ikakujua. Sawa? Mwisho wa siku mpaka umeenda Marekani kufanya show tayari dunia imekujua. Sawa? Sio kusema kwamba wewe milioni 600 pesa nyingi umelipishwa, sijui Magufuli alifanya nini kweli, sawa? Kuna mtu ushamsajili unampenda, unajua tumesaini miaka 10, wewe unataka kujitoa kirahisi rahisi tu, siwezi, hata wewe huwezi kuniruhusu tu, nenda kirahisi. Sawa? Kwa mwisho wa siku Diamond kamfanya wewe wa kimataifa, anafanya show nje Marekani. Sawa? Kwa bado hiyo milioni 600 ni ndogo. Yaani ni ndogo sana, atakiwa mwambie Mungu asante, amtafute Diamond, aombe msamaha kama kiisa. Japo Diamond anaonekana yuko norm, lakini na yeye Diamond katakuwa kamemtachi. Mtu umemsaidia, umemtoa matopeni. Yaani kama nguruwe umchukue, umuoshe, umweke hapa arudi tena kwenye matope. Sawa? Kuona namzungumzia vibaya mtandaoni imemuuma, ndio maana kama ni follow Diamond Harmonize. Kama ni follow, lakini pia Harmonize sio mtu mbaya. Diamond sio mtu. Hii utaikata wewe na kujua utaiweka. Wewe koma. Uikate next time. Sawa? Diamond sio mtu mbaya kwa sababu Harmonize ndo ameanza kumwanifollow. Walikuwa wanamposti Wasafi kwenye Instagram, Harmonize akawa broko. Hivi wewe una akili vizuri? Yani unafanya, yani unajitengeneza. Mbona mwanzoni hakuna TV iliyokuwa inapiga ngoma yake? Diamond alitengwa na watu wengi kuhusu Harmonize. Sawa, lakini sasa hivi anabwatuka tu mtandaoni. Jamani, msisahau tarehe 3 mwezi wa 12.
Kwa hiyo Binti Kigoma, kwa hiyo unataka useme kwamba Harmonize ndio ana makosa makubwa sana.
Ngoja niwaambie mashabiki wa Next Level. Tarehe 3 mwezi wa 12 tunazindua movie yetu inaitwa Kliniki. Tunakaribisha sana popote ulipo, namba inapita hapa chini, tupige simu, tunakuletea tiketi. Vile vile tutakuwa tunasaini wasanii wapya kwenye kampuni yetu ya Lumato Movie. Sawa?
Haya, unatamani kwenye siku ya uzinduzi wa movie wenu kati ya Harmonize na Diamond nani afike?
Eh?
Kati ya Harmonize na Diamond nani afike?
Asalamu alaykum. Siku ya uzinduzi msanii ambaye natamani afike hapa.
Katika hao wawili ambao nimekutajia.
Yeyote, unajua na Harmonize simchukii, nakwambia. Harmonize alinitaja kwenye kesi yake ya kuvujisha ile picha yake chafu. Sawa, alinionea, baba yangu alinisema sana mpaka akawa nataka nitoke mtandaoni. Nikalia sana, mwisho wa siku akanisamehe, yani nikosanisha kabisa na baba. Sawa, kwa hapa na yani niliomba msamaha, nilimwombea maombi mabaya sana Harmonize. Sawa. Mimi na mdomo mchafu, nikikuombea maneno mabaya wewe kinakukuta kitu. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi anahangaika hangaika.
Kwa hiyo unataka useme Harmonize sasa hivi ana nuks.
Mimi mziki wa Harmonize.
Unataka useme Harmonize ana nuks sasa hivi, ya ambayo ya Binti Kigoma pia imo ndani yake humo ndani.
Sijasema hivyo. Ngoja. Harmonize simchukia, anafanya mziki mzuri ila ajaribu kubalance. Diamond kamtoa kwenye matope. Sawa? Nani alikuwa anampenda? Wewe ulikuwa unampelekea. Yaani anazidiwa hata na mimi nimetengeneza jina mwenyewe. Umeshaniona mimi na meneja? Umeshaniona?
Ushaniona mimi na management? Sawa? Nimetengeneza wewe ukanijua, fulana kanijua. Nimesimama mimi kama mimi. Lakini yule kaokotwa washamkataa akina Master J, akina nani wameshamkataa kabisa, anaimba maraika, anaimba vibaya. Diamond kachukua kamtengeneza. Leo unamuita mnafiki, alitaka kukuroga, kukuua, kukufanya nini? Mheshimu Mwenyezi Mungu kwanza. Kwanza baba yake ni ustazi, ni shehe, ni nini? Lakini kwa nini hamshauri mtoto wake? Ataingia pepo ya nani? Kwa hiyo mimi Harmonize simchukii kwamba hajui kuimba muziki wake mzuri na upenda. Ndio maana nilimsifia kwamba kaimba vizuri. Kaimba vizuri kwenye ile ya Kajala kwamba ngoma aliyoimba Harmonize unaweza ukapiga utampigia mpenzi wako. Yaani ni muziki ambao unaenda kimataifa, lakini Baba Levo kaimba Hamo kamtukana. Nikasema Baba Levo kaimba muziki mbaya, basi hata wamwangalie Baba Levo kanibroko siku hiyo kisa Harmonize. Baadaye kaniweka kwenye list ya wavujisha connection. Aliniuzi mimi nimemaliza.
Binti Kigoma, bado kabla tujamaliza ni kwamba watu wanasema kwamba Harmonize amerudi na makasiriko baada ya albamu yake kutokufanya vizuri, lakini pia baada ya RAYVANNY kupata show kubwa sana kwa msanii wa kwanza Tanzania kuperform katika tamasha kubwa kama la MTV EMA, lakini pia mambo hivyo ndio inasemekana.
Yeah, Harmonize kwanza anazingua. Sawa? Sasa hivi yani ndio maana nakwambia muda wote nawaza kutrend kwa kiki, sio kwa kutrend kwa nyimbo. Harmonize kilichomfanya ile albamu yake isiende, aliimba matusi. Amewatukana, amemtukana sana RAYVANNY.
Hii mpya hii.
Hii albamu yake mpya, wewe unafikiri nini?
Kuna matusi.
Matusi wewe uyaona, mwambie anajiita chui kumbe ni paka. Simba yeye ni tembo anang'ata, anaweza kumfukuza hadi simba, anamsema hapo Diamond. Kwa watu sasa hivi wa Tanzania wana akili. Mtu kiwa unaimba kitu cha kijinga, hawapotezi bando. Sasa hivi tozo kubwa. Watu wanawekeza kwenye mambo ya msingi.
Kwa hiyo Harmonize, albamu ya Harmonize hamna kitu.
Kuna nyimbo nzuri zimo, hatuwezi kusema ameimba mwanzo mwisho vibaya, ila ile moja au mbili zimeharibu yani mfumo mzima wa album. Ndio maana watu wakawa wanafuatia albamu ya ALIKIBA. ALIKIBA katoa kitu kongi, japo na ALIKIBA kafanya kiki ile na Shilole. Sawa, lakini kuna kiki zingine hazimdhalilishi mtu. Lakini ya jana Harmonize imemdhalilisha.
Dai bwana, hatari. Tumalizie na hii ya Baba Levo, anakuambia Baba Levo sio msanii mkubwa, hakuna kitu kabisa.
Mimi Baba Levo kwanza mimi sijui kama ni msanii mkubwa au mbaya, kwa sababu toka mimi nimkosoe kwenye ngoma yake kani block. Wala hata sina shobo naye, ni mtu wa kwetu. Unawezaje kuniblock mimi? Unaweza kumuimbaje mtu? Wewe ulisikia ile ngoma aliyemwimba Harmonize? Sitaki kuongea sana kwa sababu kuna maisha baadaye, umeona? Kuna matusi aliyaongea makubwa. Sawa?
Baba Levo.
Na ndio maana unaona ile ngoma basi hata kweli baadaye wakaifungia. Lakini kisa mimi nimesema kaimba vibaya, mziki hautafika mbali, kani block. Kwa mwisho wa siku mimi siwezi kusema ni msanii mkubwa au ni mdogo.
Kwa hiyo bado una hasira naye pia Baba Levo, una hasira naye.
Hasira naye isipokuwa hajaimba muziki wa kunikonga nyoyo yangu.
Kwa hiyo uko sawa na hapo uko sawa na Harmonize kama sio msanii mkubwa.